Chama cha mawakala wa forodha Tanzania TAFA kimeiomba serikali kukaa pamoja na chama hicho ili kusikiliza kilio chao juu ya utekelezwaji wa agizo la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA linaloitaka kila kampuni ya wakala wa forodha kuweka benki dhamana ya shilingi milioni 100 ili kuweza kupata leseni ya wakala. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Ombi hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Rais wa TAFA Stephen Ngatunga, ambapo amesema endapo serikali haitawasikiliza siku 7 kuanzia leo watasimamisha kazi ya ulipaji wa kodi za forodha nchi nzima, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la Zanzibar lililofikiwa na vyama hivyo pande zote mbili, bara na Zanzibar.
Tutalazimika kusimamisha kazi ya ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa kodi za forodha nchi nzima, kwa maana ya kwamba bandari zote za Tanzania, ofisi zote za TRA, viwanja vyote vya ndege na mipaka yote inayoingiza na kutoa mizigo hapa nchini. Huyu waziri wa fedha anaelekea hataki kukutana na sisi kwa maana hatutambui. Sasa nafikiri atatambua pale ambapo serikali itakapoanza kukosa mapato.
Kazi zetu ni kazi zinazofanana. Kwa hiyo kile anachokizungumza yeye kwamba yeye kinambana, basi na mimi ni kadhalika, kwa sababu suruali yetu tunaoivaa ni moja, kazi zetu ni moja, mwajiri wetu ni mmoja, sote tunapata leseni kupitia TRA. Sasa TRA wameamua kutoa hii adhabu kwetu, tunaweza tukaita kwamba tu deposit milioni 100 ili kuweza kupata leseni, jambo ambalo kwa kutokana na makampuni yetu na wakurugenzi wake hawawezi kuwa kulidiriki kuwa nazo pesa kama hizo.
Aidha, rais huyo wa TAFA ameyataja baadhi ya madhara yatakayotokana na amri hiyo kuwa ni pamoja na kufa kwa kampuni nyingi zinazotegemewa na familia nyingi hapa nchini. Kwa mujibu wa takwimu za TAFA, chama hicho kina jumla ya kampuni 550 ambazo zimetengeneza ajira zaidi ya 5,000 nchi nzima. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.